Habari kamili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ameukaribisha uamuzi wa viongozi wakuu wa Finland waliotangaza leo kuunga mkono taifa lao kuomba wanachama wa muungano huo wa kijeshi. Stoltenberg amesema NATO inaheshimu uamuzi huo wa Finland na iwapo serikali ya nchi hiyo itawasilisha ombi la kuwa mwanachama wa jumuiya hiyo, mchakato wa kuikaribisha utakuwa rahisi na usio na vizingiti. Matamshi ya Stoltenberg yanafuatia tangazo la pamoja la Rais Sauli Niinisto na Waziri Mkuu Sanna Marin wa Finland waliosema nchi hiyo iko tayari kuomba wanachama wa NATO kwa dhima ya kuimarisha usalama. Viongozi wengine wa Magharibi ikiwemo rais wa Baraza Kuu la Ulaya Charles Michel pia wameukaribisha uamuzi huo wa Finland uliochochewa kwa sehemu kubwa na kuongezeka kitisho kutoka Urusi tangu taifa hilo lilipoivamia kijeshi Ukraine. Moscow. Urusi imeonya leo kuwa nia ya Finland ya kutaka kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO ni kitisho kwa usalama mjini Moscow na kwamba kutanuka kwa muungano huo wa kijeshi hakutaifanya Ulaya wala ulimwengu kuwa eneo salama. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moscow, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema hatua iliyotangazwa na Finland ya kutaka kuwa mwanachama wa NATO siyo ya kirafiki kwa Urusi na itafaa ijibiwe kwa njia stahiki. Katika hatua nyingine, duru za habari zimearifu hii leo kwamba serikali ya Sweden nayo inapanga kuwasilisha ombi la kujiunga na jumuiya ya NATO, uamuzi ambao yumkini utaikasirisha pia Urusi. Kwa miaka kadhaa Urusi inapinga vikali kutanuka kwa jumuiya ya NATO kuelekea upande wa mashariki mwa Ulaya, hususan katika mataifa yaliyo jirani na mipaka yake. Kiev. Shambulizi la Urusi ambalo limeulenga mkoa wa kaskazini mwa Ukraine wa Chernihiv mapema leo asubuhi limesababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine 12. Wafanyakazi wa huduma za dharura wamesema shambulizi hilo limezilenga shule mbili katika mkoa huo ulio kiasi kilomita 45 kusini mwa mpaka kati ya Ukraine na Urusi. Mkanda wa video uliowekwa mtandaoni umeonyesha jengo na uwanja wa michezo vilivyoharibiwa vibaya kwa kombora pamoja na mabaki ya bendera za Ukraine yakining'inia kwenye madirisha ya vioo vilivyopasuka. Alfajiri ya leo vikosi vya Urusi pia vilifanya mashambulizi kwenye kiwanda cha chuma kilichopo kwenye mji wa Mariupol na kujaribu kusonga mbele kwenda vitongoji vingine mashariki mwa Ukraine. Colombo. Mwanasiasa wa upinzani nchini Sri Lanka aliyewahi kuwa waziri mkuu mara tano Ranil Wickremesinghe ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa mara nyingine leo, ikiwa ni juhudi za kurejesha uthabiti kwenye taifa hilo la kisiwa linaloandamwa na mzozo. Wickremesinghe amekula kiapo mbele ya Rais Gotabaya Rajapaksa katika dhifa iliyofanyika mjini Colombo siku kadhaa tangu kujiuzulu kwa waziri mkuu Mahinda Rajapaksa ambaye ni kaka wa Rais Gotabaya. Uamuzi wa Rais Gotabaya wa kumteua Wickremesinghe unaonekana kuwa ni jaribio la kutuliza ghasia zilizoitikisa Sri Lanka pamoja na kurejesha imani kwa mashirika ya kimataifa katika wakati nchi hiyo inatafuta msaada wa kifedha kunusuru uchumi wake. Kwa wiki kadhaa sasa, Sri Lanka imeshuhudia wimbi la maandamano na machafuko ya kumtaka Rais Rajapaksa kujiuzulu kwa kushindwa kuufufua uchumi uliotetereka. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Ramallah. Maelfu ya Wapalestina wamejitokeza leo mjini Ramallah kuomboleza kifo cha mwandishi habari mashuhuri wa shirika la Al Jazeera Shireen Abu Akleh aliyeuawa jana wakati akiripoti juu ya msako wa jeshi la Israel katika eneo la Ukingo wa Magharibi. Misururu mirefu ya watu ilionekana mitaani wakati jeneza lenye mwili wa mwandishi huyo likipita kuuzunguka mji huo kabla ya kufanyika ibada kubwa ya maombolezo iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa Palestina, wanadiplomasia na wanasiasa wa jamii ya Kiarabu kutoka nchini Israel. Katika hotuba yake kwa waombolezaji, Rais Mahmud Abbas wa mamlaka ndani ya Palestina amesema Israel ndiyo inabeba dhima ya kifo cha mwandishi huyo na kwamba haiwezi kuficha ukweli wa kisa hicho. Jeshi la Israel limekataa kuhusika moja kwa moja na kifo cha Shireen Aliyeuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwenye makabiliano yaliyozuka katika mji wa Jenin. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anawakaribisha mjini Washington leo viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Bara la Asia, ASEAN, kwa mkutano wa siku 2 utakaopiga upatu ajenda ya Marekani ya kutanua zaidi ushirikiano na kanda hiyo. Mkutano huu maalum unaofanyika kwa mara ya kwanza kwenye ikulu ya Marekani umewaalika viongozi wa mataifa 8 kati ya 10 yanayounda jumuiya ya ASEAN. Mazungumzo rasmi yataanza wakati wa dhifa ya chakula cha jioni itakayowakutanisha Rais Biden na viongozi wa mataifa ya Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Singapore, Thailand na Vietnam. Ufilipino na Myanmar ambazo pia ni wanachama wa kundi la ASEAN hazitarajiwi kushiriki. Biden analenga kuutumia mkutano huo leo kuwathibitishia viongozi wa ASEAN kuwa Marekani haijapoteza dira yake kwa mataifa hayo ya kanda ya Pacific hata katika wakati inajishughulisha zaidi na mzozo nchini Ukraine. Tehran. Kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani leo amekutana na rais wa Iran Ibrahim Raisi mjini Tehran na kufanya mazungumzo juu ya masuala kadhaa ya mahusiano ikiwemo mkataba wa nyuklia kati ya Iran na madola yenye nguvu. Al Thani anaitembelea Iran kwa ziara ya siku moja katika wakati mazungumzo ya kufufua mkataba huo wa nyuklia na Iran yamekwama licha ya juhudi za kidiplomasia kati ya mataifa magharibi na dola hiyo ya Uajemi. Qatar iliyo mshirika wa karibu na Marekani imelifanya suala la mkataba wa nyuklia kuwa miongoni mwa ajenda zake za kidiplomasia na kiongozi wake ameitumia ziara hiyo kutoa mwito wa mazungumzo zaidi kumaliza mkwamo uliopo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kufanya maamuzi kuhusu uchunguzi wa ukiukwaji uliofanywa na wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Na baada ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kusema yuko tayari kwa mazungumzo na waasi, wachambuzi wanasemaje?
Busara hii ikitumika, licha ya kuwa kwa kweli ni uzito ukitizama utendaji kazi wa serikali ya Burundi ambayo sana wanaweka mabavu mbele na busara nyuma. Acha tumpe shaka ya kumwamini ili tuone baadaye itatuthibitisha nini.
Kwa haya na mengine mengi, kaa nasi. Na tunaanza kwa kuangazia mzozo wa Ukraine. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa leo linatarajiwa kuamua iwapo lianzishe uchunguzi kuhusu madai ya ukiukwaji uliofanywa na vikosi vya Urusi kwenye eneo la mji wa Kiev ambalo Ukraine imesema ni uhalifu wa kivita. Grace Kabogo anaarifu zaidi.
Azimio lililowasilishwa na Ukraine na kuungwa mkono na zaidi ya nchi 50 litaiamuru tume iliyoundwa hivi karibuni ya kuchunguza matukio kwenye mikoa karibu na Kiev ambayo ilishikiliwa kwa muda na vikosi vya Urusi. Naibu waziri wa kwanza wa mambo ya nje wa Ukraine, Emine Dzhaparova, amesema uhalifu uliofanywa na Urusi dhidi ya raia kwenye maeneo hayo ni pamoja na utesaji, unyanyasaji wa kingono na kijinsia. Amesema miji mingi imeharibiwa kabisa na watu hawawezi tena kuishi.
The areas of Kyiv
Maeneo ya mikoa ya Kiev, Chernihiv, Sumy, Kharkiv ambayo yanadhibitiwa na Urusi tangu mwishoni mwa mwezi Februari na Machi yameshuhudia ukiukaji wa kutisha wa haki za binadamu kwenye bara la Ulaya katika miongo kadhaa.
and in decades.
Msemaji wa ujumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva hakuzungumzia mara moja kuhusu uwezekano wa uchunguzi wa uhalifu wa kivita. Urusi imekanusha kuwalenga raia na imeita uvamizi wake Ukraine tangu Februari 24 kama operesheni maalum ya kijeshi kuipokonya silaha Ukraine katika kile ambacho Urusi imekiita chuki dhidi ya Urusi inayochochewa na nchi za Magharibi. Wakati huo huo, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amepongeza uamuzi wa viongozi wa Finland kuunga mkono nchi hiyo kujiunga na jumuiya hiyo, akisema mchakato wa kuwa mwanachama utakuwa rahisi na usio na vipingamizi. Hata hivyo, Urusi imeonya kuwa nia ya Finland kujiunga na NATO ni kitisho kwa usalama wa nchi hiyo na italazimika kuchukua hatua za kijeshi kujibu uamuzi huo. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi habari kwamba kutanuka kwa NATO na kuelekea kwenye mipaka yake haitoifanya dunia na bara hilo kuwa na utulivu na usalama. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameahidi uungaji mkono kamili wa serikali ya Ujerumani katika juhudi za Finland kutaka kujiunga na NATO.
Ama kwa upande mwingine, halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imesema leo kuwa itafanya kazi na serikali za umoja huo kuisaidia Ukraine kuuza mamilioni ya tani ya nafaka ambazo zimekwama nchini humo kutokana na jeshi la wanamaji la Urusi kuzuia bandari za Ukraine. Huku hayo yakijiri, mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 wanakutana mjini Hamburg, Ujerumani, kujadiliana kuhusu vita vya Ukraine, nishati na usalama wa chakula. Mwenyeji wa mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, hivi karibuni alirejea kutoka Kiev.